Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Tumetokea katika taasisi ya dini mbalimbali mkoa wa Singida tukiongozwa na mwenyekiti Hamisi Mohamed Kisuke na kamati nzima ya mkoa wa Singida dini mbalimbali. Tunalo neno la kutamka juu ya ajali zilizotokea, maafa makubwa huko mkoa wa Manyara, eneo la Hanang Katesh. Upendo, haki na amani, dini mbalimbali, umoja wa kamati ya dini mbalimbali mkoa wa Singida. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, alivyoshughulikia janga la mafuriko na maporomoko ya udongo wilayani Hanang mkoa wa Manyara. Pia tunayashukuru mashirika mbalimbali, taasisi za dini mbalimbali na watu binafsi katika kuwasaidia wahanga wa maporomoko ya udongo eneo la Hanang. Shukurani zetu kwa rais tunazitoa katika maeneo yafuatayo. Moja, kufungua barabara zilizozibwa na tope baada ya mvua na maporomoko ya udongo. Namba mbili, kusaidia kuokoa na kuzika miili ya watu waliopoteza maisha kutokana na janga hilo katika mji wa Katesh na kutoa mkono wa pole kwa wahanga wote walioathirika. Tatu, kuendelea kuwasaidia matibabu majeruhi wa janga la maporomoko ya udongo katika eneo hilo. Nne, kuweka kambi maalum kwa ajili ya kujihifadhi katika kipindi hichi kigumu cha mpito. Namba tano, kutoa ahadi ya kuwaweka mazingira marafiki kwa wahanga ili kuendelea na maisha ya kawaida. Umoja wa Dini Mbalimbali mkoa wa Singida tunamuunga mkono mama yetu mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais Samia Suluhu na serikali yake kwa kuyafanya hayo.
Naungana na viongozi wenzangu wa dini na wanajamii kwa ujumla, kwanza kuwapa sana pole wenzetu wa Hanang kwa kukumbwa na janga hilo zito. Kwa kweli ni jambo ambalo limegusa maisha ya watu wengi, na niwaombee wale ambao roho zao zimechukuliwa basi waweze kupumzika kwa amani, lakini nimuombe Mwenyezi Mungu pia aendelee kuwapa wepesi wale majeruhi ambao wako hospitalini. Lakini kikubwa kwa wanajamii, nawaomba Watanzania wenzangu tuwe na moyo wa kizalendo, tuonyeshe upendo kwa wenzetu waliopata shida, tuweze kuwasaidia, kwani hata vitabu vitakatifu vinatutaka tuwasaidie wenzetu wanapofikwa na shida, kwani kwa kufanya hivyo tunakuwa tumemkopesha Mwenyezi Mungu. Tuwe na moyo wa kujitoa na kuwasaidia wenzetu wanaofikwa na shida mbalimbali.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.